Wakazi hao wenye ghadhabu wanasimulia jinsi wizi wa mifugo eneo hilo umewatatiza na hata kukosa lepe la usingizi kutokana na hofu ya wezi hao.
Mimi ni mkaazi wa Lumboka Central na mimi ni one of the victims wenye wameibiwa hata ng'ombe. Kwa jirani waliamkia saa 6 za usiku. Mimi nilitoka nje kama mwenye naenda kujisaidia haja ndogo, na katika hali ya kutoka nje sikuwa na tochi. Nikasikia ng'ombe inagonga miguu kwa mti. So kuangalia nikaitisha bibi yangu kwa sababu kwa jirani bibi hayuko. So I thought ya kwamba labda ng'ombe ilifungwa vibaya na inajinyonga. So I called upon my wife aende aangalie kwa jirani kuna nini kinaendelea. Kufika bibi yangu kuenda huko akapata ng'ombe imefungwa mguu ya mbele, ya nyuma pia imefungwa. Lakini wenye wamefunga wametoroka wameingia kwa nyumba. So hiyo nyumba yenye waliingia ilikuwa jikoni lakini haina mlango. So what happened, wakati bibi yangu alifika huko naye akasikia mtu anakimbia nyuma ya nyumba akitoroka. Tukafahamia kijiji yote tukikimbia watu, tukalati watu wengi wakaamka usiku.
Gladys Barasa, mwathiriwa, anasimulia jinsi alipata mifugo wake baada ya kuibiwa asubuhi mwendo wa saa 9 kwa boma la mkazi mmoja kijiji cha Naburere.
Kwa hiyo boma vile walifika hapo, hata mama alikuwa amefunga keti, alikuwa amekataa afungui. Na kwanza wakienda wakakutana na mwenye boma, sasa hawakuwa wamemjua. Akasema ati huko mko mnafanya tu kazi bure, ati ng'ombe zimeenda Mayanja. Lakini hao wakafata wakaangalia mguu, na mama alikuwa anafakia hapo nje, anafakia miguu ya ng'ombe, anapeleka huko huko kwake. Wakafuatilia, wakaangalia kwa keti, wanaona miguu ya ng'ombe, wanasema hii ni miguu yetu.
Hata hivyo, uchunguzi wa kuwakamata washukiwa bado unaendelea kama anavyohoji mkuu wa kijiji hicho.
Wametaja suspects wengi, lakini sijui ni shida gani, lakini kuna mmoja anaitwa Edgar. Nimeambiwa saa hizi leo ati amejipeleka saa hizi kwa assistant chief, ati wamemwekea yeye ni mwizi, lakini sio ati wamemwekea. Kuna wengine hapa, kama ni vizuri, hata nilikuwa naenda saa hizi kwa afisi ni tuchunguze huyu Edgar. Kuna watu wengine hapa wamefichwa, ndio maana ninasema kama ni vizuri tuchunguze hao watu, hata sio huyu Barasa peke yake.
Aidha, Sylvester Sainyi, mkazi wa Lumboka, anaitaka idara husika kuingilia kati ili kutatua tatizo hili ambalo limewaletea hasara kubwa.
Sisi watuletee askari wa Bungoma wenye wasaliwa wa Bungoma watulinde sisi, lakini hao watu kutoka nje ndio pengine wanafanya group na wesi kutuibia ng'ombe, alafu wanapatia kitu kidogo kidogo.
Dishon Amanya, Look Up TV, Bungoma.